Akawatoa. Biblia inasema nabii mtu huyu, maanake inawezekana anaweza anza na wewe kitu, alafu familia yote itafaidikana kwa ile kitu. Iko sawa? Yanisikia? Lola basha. Mungu anaweza kupatia pesa, kumbe anajua ile pesa itasaidia watu wengi. Mungu anaweza maono ya kampuni, unaanza kampuni, maanisha wewe mwenyewe ndio utakuwa ndani ya kampuni, haimaanishi wewe mwenyewe ndio utatumika ndani, lakini kumbe ile kampuni itasaidia wengi. Aha. Alituma mtu mmoja anaitwa Yesu, kisha akaokoa milioni. Ni hapo Biblia inasema maombi ya mtakatifu mmoja inaweza okoa taifa. Ora kuba usutakaba. Wewe kama Mungu iko na mission na wewe, hata kama jidharau. Kama kuna siku Mungu ashakwambia wewe ndio utakuwa Moses wa familia, usijali na usione kama uko peke yako. Mungu anajua capacity zenye aliweka ndani mwako. Kuwa kuna kitu analeta imani na bidii, utafika ile nafasi. Sikia sasa kwenye Mungu anampeleka. Mungu anaambia nabii, hapa kwenye nimekuleta. Biblia inasema sasa Mungu akaleta nabii kwenye mifupa iko. Arabashata. Maandiko yanasema kama Mungu alimleta kwenye watu wako. Hapana. Aseme akamleta kwenye na tubiri pamoja, akamleta kwenye Arabashata. Lakini kinachonibariki, Mungu anaambia mtumishi, je, hii vitu yenyewe unaona yenye hakuna nyama, yenye hakuna damu, inaweza ishi, inaweza tembea? Ah, somebody say kila kitu inawezekana kwa Bwana. Mwambie kila kitu inawezekana kwa Bwana. Akamwambia hii vitu inaweza pona kabisa. Kumbe Mungu mwenyewe tuliamini anaweza kutoa chini na mpaka anakupa jina. Kumbe unaweza kuwa tu maisha ya madharau, mfamilia yenye haina manyumba, kisha utakuwa na manyumba. Anapeleka nabii mfamilia ya mifupa, kisha anamwambia hii mifupa inaweza kuwa watu tena. Nilipenda jibu ya nabii sana. Nabii akamwambia, wewe unajua. Wewe unafanya nini? Mtafsiri ingine, je, mimi nabii sijue, wewe Mungu unajua. Mtafsiri ingine, mimi niko mwanadamu lakini wewe uko juu ya mwanadamu, uko zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa nini nilishindwa, unaweza faulu. Kwenye wakati ulikuwa na taitatua, kuna Mungu mwenyewe anaweza imaliza. Haiko juu mwenye, haiko juu nikataa pona, ndio Mungu alishindwa ile magonjwa. Haiko kwa sababu nilala njaa ndio Mungu alikosa pesa. No. Mungu iko na uwezo ya zaidi ile yako. Kisha akamwambia Mungu, wewe una alikuwa anajua nini? Alikuwa anatambia Mungu, wewe unajua. Ulituambia kama bustani ya Edeni, Adamu alikuwa kama mfupa, lakini akawa mtu kwenye nyama yake ilitokaka. Mimi sipajua uwezo, najua Mungu. Na hii kama ni mifupa kwa toka, mimi sipajua, lakini wewe Mungu ndio unajua. Wewe unajua kwenye kazi itatokea, Mungu ndio anajua. Haujui kama uponyaji itatoka wapi, Mungu ndio anajua. Haujui kama safari itaanza aje, Mungu ndio anajua. Alikuahidia harusi, haujui itaanza aje, hauna hata mchumba, yeye ndio ana. Anamwambia Mungu ndio Mnajua kwa nini Mungu alisema hivyo, aseme ombeni nanyi mtapewa? Mnakumbuka agano la kale, Mungu aliletaka Eva kwa Adamu. Adamu ni mwanaume. Akwambia Mungu nipatie Eva. Hapana. Mungu ndio alifanya aliletaka mwanamke. Sasa wakati mwanamke alimuingiza kwa dhambi, hapo hapo akasema hivi. Mungu akamwambia, Adamu, mbona umeasi? Adamu akafanya nini? Haiko mwanamke mimi nilimuombaka. Wewe ndio ulifanya nini? Wewe ndio ulimletaka, haiko mimi. Sasa mwa hii agano jipya akasema hivi, ombeni nani? Alikuwa anasema aliambia wanadamu, agano la kale nilipanaka vile. Lakini wakasema kama nilifanya makosa mimi Mungu. Lakini mwa hii agano jipya lazima wewe mwenyewe uombe chenye unataka. Tutaomba chenye tunataka. Ninasema tutaomba chenye tunataka. Kama mizimu ya familia ilisema lazima Kenya ndio uishi, utasema nitaomba kitu ninataka. Kama kuna wachawi walisema hautajenga, utaomba chenye unataka, utajenga chenye unataka. Kama kuna maadui walisema hautaendelea, wewe utaomba chenye unataka. Hakuna mtu atabloki jina yako, hakuna mtu atabloki neema yako, hakuna mtu atabloki maombi yako. Utakapoomba utakuwa kwenye Mungu iko yenye utamwambia Mungu ataifanya, Mungu ataifanya. Kama ni kazi, wewe utaomba tu na Mungu mwenyewe anajibu. Kama ni watoto, wewe utaomba tu na Mungu anajibu. Kama ni nyumba, wewe utaomba tu na Mungu anajibu. Yeah. Oh mon Dieu. Akasema sema ombeni. Kisha akasema sema ombeni. Baba yetu uliye. Mtafsiri kile alikuwa anasema usiombe mwanadamu. Usiombe kwa sababu ukiomba mwanadamu anaweza kupea lakini atakuongea vibaya. Lakini ukiniomba mimi Mungu ndafunga siri na kuwa